Nani huyu Lassine Kouma pamoja na Mudathir Abbas. So kuna namna ambavyo lazima atengeneze timu yake ili aweze kupata, lakini kama haiwezekani, sio mbaya kwenda na mfumo Yanga ambao walikuwa wanautumia hapo awali, kwa sababu makocha wengi wamepita. Kipindi Nabi alipofanya vizuri, Gamondi alipofika hajataka kuinject mifumo yake haraka haraka, akaanza kutumia kile kilichopo, baadaye akaanza kuinject taratibu taratibu, watu wakamuelewa. Gamondi ametoka pale akaingia Sedamovic, naye hakuja tu vup, akataka kuanza kuimplement vitu vyake, kuanza kuinject vitu vyake. Alisikilizia mchongo, baadaye vitu vikaitika, gusa achia twende, tukaanza kuiona ile pale mtu atapigwa 4 5 6 kawaida kabisa. Akaja Hamdi Miloud naye hivyo hivyo akawa na anachukua vile vya Ramovic, baadaye akaondoka taratibu taratibu hivyo. Lakini leo Romain Folz amefika, anataka kuanza kuinput philosophy, anataka kuinput, kuinject mifumo, tactics na kila kitu ndani ya muda mfupi, lakini pia silaha alizonazo bado anaziweka bench. Leo hii kikosi kinataka kumpalia. Ukisema kwamba kocha mbaya na nini, watu watamtetea kwamba muda amekuja juzi tu, amecheza mechi ngapi?
Muda mchache.
Muda mchache, kwa sababu ukiangalia nimekuambia hapo list ya mechi alizocheza, hajapoteza mechi yoyote. Mpaka sasa hivi ameruhusu goli moja tu, if I'm not mistaken, dhidi ya Rayo. Tena ilikuwa ni mechi tu ya kirafiki, si ndio? Ukiangalia mechi ya mashindano hajafungwa mchezo wowote. So ni kocha ambaye bado anabebwa na wachezaji waliopo, sio kwamba ni kocha ambaye yeye ameshatengeneza mbinu za kumfunga mpinzani, ila ni wachezaji alionao kina Pacome ndo atakuja kuamua mechi na vitu kama hivyo. Kwa Yanga kocha kama ataendelea mwendo huu, wao wenyewe tu watamwambia bwana, chukua mabegi yako nenda. Katika timu ambayo haina uvumilivu, nikwambie kama ulikuwa hujui, mashabiki wasiokuwa na uvumilivu ni Yanga.
Wanasema wamekaa kimya.
Hata kidogo, yani wenzako Simba wamepigwa misimu minne, lakini wanakuja uwanjani hawaji, wanajaza uwanja hawajazi. Wamefungiwa lakini wanalia. Kesho utaona Coco Beach wamejaa pale, wanapenda mpira na wanapenda timu yao, sio? Lakini wenzako Simba hao wamefungwa misimu minne, wamepoteza ubingwa, wamefungwa mara 6 na Yanga, lakini bado wanaenda. Ndio timu ambayo kwenye rekodi msimu juzi waliongoza kwa mapato viingilio uwanjani kuliko Yanga ambao wao wamechukua mataji mfululizo. Sasa unajiuliza kwa nini Yanga hawana uvumilivu? Leo wanakuambia sisi tumerudia njiani. Kuna baadhi ya mashabiki wana comment kwenye peji mbalimbali wanasema tulivyoona kikosi tukaanza kurudia njiani.
Anasema kwamba kocha acheki na yoyote, lakini ukiangalia kikosi
Hakuna kitu. Unajua ni kitu cha hatari kwa sababu kama kocha utabasamu, tunataka kuona unambabua mtu kweli kweli na mpira mkubwa, si ndio? Kocha kama utabasamu, lazima watu wajue kwamba huyu ni kocha katili. Sasa wewe utabasamu alafu mpira wenyewe mgumu, mpira kande, watu hawakuelewi. Lazima wape watu mpira mlaini. Wananchi hawanaga huruma na wananchi pia waga wasubiri. Nimeona leo Kevo anapost anasema hii timu wazee wetu wanaanza kuhitajika. Amemposti mzee mmoja hivi anaitwa sijui mzee nani, Msumi. Bana Msumi, waite wazee wenzako, hii timu yetu imeanza kuhitaji wazee mapema namna hii. Kwa hiyo Romain Folz anapaswa kucheza na alama za nyakati. Wananchi wanaweza kubeba mkuku mkuku. Baba, hatujazoea stress. Hatuna hataki pressure, hatujawahi kupata pressure misimu minne mfululizo.
Wameshasema wamezoea mpira wenye raha.
Sasa hili pira ambalo mimi naliona hili, to be honest kabisa, naanza kuona pira la kina Sapong, naanza kuona pira la kina Ikpe, naanza kuona kipindi cha kina Molinga Ndama Falcao, naanza kumuona sasa hivi Kindoki, Klaus Kindoki, mimi Kindoki. Yanga Lassine Kouma, Balakonte, Dumbia, sijui ukiangalia juu kule unakuta ndipo Waboeli. Zimbwe naye ameongezwa humo, alafu unaanza kuona pira la kina Sapong, haieleweki. Kipindi cha pili Yanga ndo anaita kufunga. Na sio kwamba anacheza mpira mzuri, wanafunga goli wanaondoka zao. Kama wataenda hivi hata kimataifa, Yanga wanaweza kuwa na wakati mgumu sana.
Fiji walianza kupost wakasema kwamba mfumo umekubali, na kitu ambacho amezungumza ile wanasema na Young Africans na page kwenye kupitia page yao wanasema kwamba mfumo umekubali na wakawaita wacheza wa mashabiki zao ile waje kuona huo mfumo ambao umekubali.
Aliposti Ally Kamwe.
Lakini maneno ambayo wamezungumza baada ya mchezo ile wanasema kwamba wamekutana na timu imara kwa kile ambacho kimeonekana. Pengine unaziona hizo dalili za kuiona Young Africans kwamba kikosi kimekubali.
Mfumo bado wasituangaje bwana. Unajua kuna muda hataki kuongopea watu ndugu yangu. Unajua hizi mic ni nyingi, alafu mimi nianze kukaa hapa nianze kuongopea watu, nidanganye watu ndugu yangu. Mtu amekauka ameweka bando lake, mfumo hamna. Yaani Yanga wanacheza timu haina mfumo.
Friji bovu tusimalize tubakize risiti.
Ni kweli, lakini sasa hivi mfumo hamna. Kama mfumo utatokea huko mbele sawa. Wewe niambie haya, wewe si unajua mpira? Wewe unajua, si unajua mpira mzee wa mida? Mfumo gani umeona leo? Mfumo ngapi ngapi? Weka mic mdomoni nakuuliza.
Maanisha wakucheza. Wakucheza.
Nakuamba makofi.
Kucheza.
Ngapi? Haya mfumo ngapi ngapi wamecheza?
Nje nyuma siku mabeki wanne tumewaona.
Wanne. Haya katikati.
Viungo ni wawili.
Viungo wawili hujaona muda pale.
Juu kacheza juu.
Tia muda By nature ni kiungo msambazaji pale kama namba 8, sio? Lakini kocha amemtumia kama namba 10 as a playmaker. Actor, yani haamui, anapiga pasi nyingi hazifiki, hawezi kuamua muda huu nipige pasi kuelekea wapi. Mpaka kuna muda Pacome akawa anamuuliza brother vipi? Lakini kocha bado ameendelea kustick nao. Na nikwambie hapa, Yanga ndio timu yenye wachezaji bora, nilishatoka kusema, kuliko timu yoyote kwenye ligi bro. Yule Celestine Ecua wewe unamchukulia poa poa wewe. Akiwa timu yake ya Chad alifunga dhidi ya Black Stars goli mbali mno. Hata kwa Yanga alifanya balaa zito. Una mtu kama Balakonte ameshakuwa underrated sasa hivi, una mtu kama Dumbia yule pale, una mtu kama Lassine Kouma. So yeye mwenyewe kocha anapaswa kujua kwa sasa aende na mfumo uliokuwepo mwanzo au aanze kuinject vya kwake. Vya kwake vimekataa. Sasa hivi atumie ule uliopo, aanze kutumia ule mfumo uliopo, alafu aanze kuingiza vya kwake taratibu ili awape raha wananchi. Wananchi hawana stress, hawapendi stress. Na wanago uvumilivu wale.
Hii haiwezi kuwa kama ni kichaka chake ambacho anakitumia. Mpinzani akija ajue anaanza na nani.
Kipindi cha pili, kwamba kipindi cha pili nitampasua. Sasa huo utaratibu gani? Watu wanataka starehe mwanzo mwisho kaka. Wewe ukienda disco au ukienda club, unataka kusikia nyimbo gani za kusinzia sinzia?
Ala.
Mwanzo mwisho ni vibe, kwa sababu nimetoa pesa yangu, nimelipia kinywaji, nasubiria burudani. Sasa wewe
Friji, wale ambao wanasema labda Romain Folz bado ni mgeni, anatengeneza vitu vyake, au na tunaweka upande gani na wenyewe?
mimi nawasupport, lakini unaangalia kwamba ana wachezaji au hana. Brother, kocha mzuri unamuona kwenye mechi ya kwanza, ya pili. Kwani Fadlu alivyoenda Simba ulianza kutafuta eti hiyo kwamba oh kocha mpira mbaya sio nini? Kipindi Fadlu amekuja ilikuwa una struggle kiasi hicho. Huyu kocha aliyofika yeye alipaswa kutumia wachezaji waliopo kwanza, halafu wale wengine wanaweza kuwaingiza baadaye. Bro, mimi sijawahi kuona unatengeneza selection ya kikosi, unatengeneza base ya kikosi chako, ndani una wachezaji ambao hawakupi kile ambacho unakihitaji. Lazima kwanza utengeneze ile base, utengeneze squad, strong squad, halafu hao wengine utaanza kuingiza baadaye. Kwanza lazima wape watu mpira mzuri, burudani. Kipindi cha pili unaanza kutia Celestine Ecua, sijui Boyeli, sijui Dumbia, sijui nani, lakini anza na wale kwanza uliokuwa nao ambao watakupa matokeo. Hicho ndio kitu ambacho watu wanataka kukisikia.
Nimezungumza na wana Yanga wengi pale, wanasema kwamba wanaitabiria makubwa sana hii kufika mbali. Wanaitabiria makubwa Yanga Africans kufika mbali. Wewe unaionaje?
Kama kocha atabadilika kama kiuchezaji, kwa sababu ana mifumo zaidi ya mitatu, 4 4 2 3 1, 4 4 2, 4 3 3 ndio mfumo wake mama.
Kiuchezaji au kimuundo wake?
Mpaka sasa hivi hakuna mfumo uliotiki.
Ala.
Mpaka sasa hakuna mfumo uliotiki. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa sasa hivi kufanya kukumbuka au kwenda kwenye makaratasi kuangalia au kwenda kwenye video zilizopita. Gamondi alikuwa anafanya nini? Sead Ramovic alikuwa anafanya nini? Hamdi Miloud alikuwa anafanya nini? Nimeingia mimi sasa hivi natakiwa kufanya nini? Alafu mbaya zaidi watu hawaelewi. Huyu kocha hajawahi kufundisha timu kubwa kama Yanga kama kocha mkuu. Hajawahi. Hajawahi. Mwenzake Sead Ramovic alikuja akaprove hilo kwamba naye pia alitoa timu ya kawaida, lakini akaprove hilo, lakini yeye ameanza kuonyesha watu kwamba huyu kocha kama anataka kupelea pelea kwenye hii klabu kubwa ya Yanga, alafu Yanga ni timu ambayo ina uvumilivu, lazima akubali kwamba ana wachezaji bora, wachezaji wazuri.
Unatoa.
Atumie kwanza wale wachezaji bora alionao kuwapa watu mpira mzuri. Matokeo tutayapata baadaye. Tunajua tutawalainisha watu, tutawafunga, lakini sasa kama tutakufunga alafu hatujaona mpira mzuri, watu wanaondoka wamesonya. Haya, hebu niambie shabiki gani wa Yanga leo anafurahi hapa?
Wapo baadhi yao wanafurahia.
Wachache. Lakini mimi nimeona dada hapa analia. Si alikuwepo hapa wakati mimi nahojiwa? Hana raha.
Ala.
Timu imeshinda goli 2 hana raha. Huyo ni dada tu ambaye yeye by the way mpira sio kwamba anaujua hivyo, lakini hafurahii. Hata wao wenyewe Yanga wanajua hawafurahii. Kwa hiyo lazima ufike muda mwenyewe kocha achanganye haraka haraka, achanganye ngongoti haraka haraka ili aweze.